Hello, hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Ni furaha yangu tumekutana tena siku ya leo yenye ushindi na namna nzuri ya kuweza kusogea mbele. Karibu sana kwenye kipindi cha mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na masuala mazima ya maono. Jina langu naitwa Enele Bowden. Karibu sana tuweze kuanza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Lakini kabla hatujaanza, ningependa kuanza kwa kueleza nini maana ya maono. Maono ni ile picha kubwa unayokuwa nayo ndani ambayo yenyewe inakusaidia kuweza kujizuia katika baadhi ya mambo kadhaa kadhaa ili uweze kufika kule ambako ile picha ndani yako unaifanyaje, unaiona. Na hiyo picha mara nyingi Mungu ndo ambaye anakuwa nini anakupa ili uweze kuitekeleza kulingana na maelekezo yale ambayo atakuwa amekupa. Lakini kuna wengine wanakuwa na maono yao binafsi. Maono binafsi yanaweza pia yakabadilika yakawa maono ya kimungu, kama tu ukakubali kumruhusu Mungu yeye akuongoze kwenye kila kitu chako ambacho unakuwa unakifanya. Yes, so leo nataka tuangalie changamoto zinazowapata watu pale wanapokuwa wanaishi katika maono yao. Je, wanakuwa wanapitia changamoto gani zaidi wale watu ambao wanakuwa wanaishi katika maono yao? Na zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo watu wanakuwa wanapitia pale wanapokuwa wanaishi katika maono yao. Changamoto ya kwanza ni kukosa kueleweka na kukubalika. Mara nyingi Mungu anapokuwa anakupa maono, anakupa wewe ndani yako. Wewe ndo ambao unakuwa unaona kile kitu kikubwa ambacho Mungu anakuwa amekupa ndani yako na si wengine. Kwa hiyo wengine kwa sababu hawakioni kile ulichonacho ndani yako, ni rahisi wao kuweza kunyosha mikono na kukuona kama vile umepotea, na kukuona kama vile haujielewi, kuona kama vile huna dira ya maisha. Lakini kwa sababu wewe ndiye unakibeba, ulikibeba ndani yako, wewe ndiye Mungu aliyekupa ndani yako na Mungu amekupa maelekezo juu ya hayo maono. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kuweza kupata nguvu mpya ya kuweza kuendelea mbele. Lakini kumbuka, watu wengi hawatakuelewa juu ya kile ulichokibeba, watakukebei, watakuona kwamba umepotea, watakuona kwamba huna maana na mengineo mengi. Watakuona wewe unayo, muda mwingine wanakuona kwamba akili yako haiko sawa. Ila usikate tamaa kwa sababu wewe ndio ulikibeba hicho kitu. Changamoto ya pili ambayo mara nyingi wabeba maono wanakuwa wanakumbana nayo ni ufinyu wa rasilimali. Mungu anapokuwa anatupa maono, yeye anachokuwa anaangalia kutoka kwetu, anaona mwisho kabla ya mwanzo. Anaona kwamba tunaweza tukafanikisha hayo maono ambayo anakuwa ametupa ndani yetu. Kwa hiyo sasa ufinyu wa rasilimali mara nyingi unasababisha watu washindwe kumwamini Mungu katika kile alichowapa, wanaquit, wanaacha kufanya yale maono ambayo Mungu nini anakuwa anawapa. Lakini kumbe ishu kubwa ya msingi, kwa kuwa Mungu amekupa wewe, ni kuyachukua yale maono, kuyakubali na kuchukua hatua ndogo ndogo ambazo utazifanya ili kuweza kuelekea kule ambako Mungu anakuwa anakuambia nini uende. Kwa ufinyu wa rasilimali mara nyingi unakuwa unawakwamisha watu wasiyafikie nini maono yao. Lakini it's not a big deal. Tutakuja kuangalia kwenye namna ya kuweza ku counterfeit hizi nini changamoto. Kesi nyingine ni upweke. Jua kwamba ukiwa una maono unaweza ukakumbana na hali ya upweke. Kwa nini hali ya upweke? Watu wengi kwa sababu wanakuwa hawakuelewi, watu wengi wanakuwa na kushutumu labda akili yako haiko sawa, psychologically hauko sawa, kila kitu anaona hauko sawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kuwa mpweke kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuweza kujiequip, kutengeneza watu ambao wanaendana na ile calling ambayo unayo, na rafiki yako wa pekee awe Mungu, ili Mungu awe kiongozi katika hayo maono yako. Kwa hiyo ukiwa na maono yako, upweke unaweza ukatokea katika maisha yako, sorry. Lakini kesi nyingine ni kuwa na mashaka na kuhisi kuchanganyikiwa. Pale ambapo unakuwa na maono, watu wanakuwa hawakuelewi, watu wanakuwa wanakukebei. Mara nyingi unaweza ukapata mashaka ndani yako ya kuona kwamba sistahili labda kuwa hapa, Labda itakuwaje? Kwa nini mimi nibebe? Kwa nini inakuwa hivi? Tunamwona Yeremia, yeye alisema mimi bado mdogo sana kubeba hayo maono. Lakini Mungu alimwambiaje? Akasema mimi nimekuita wewe, nilikujua kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako. Mimi nilikuweka kwa nini nabii wa mataifa. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuweza kuelewa yale Mungu aliyokuambia, taarifa za kimungu kwako ziwe kubwa zaidi kuliko watu wanayokuambia, ili uweze kupunguza mashaka na hofu ndani yako. Kesi ya tano, changamoto nyingine inakuwa ni majukumu ya maisha ya kila siku. Tuna maono, lakini tuna majukumu mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika maisha yetu. Labda wewe ndio mama au wewe ndio baba kwenye hiyo familia, inabidi ufanye namna ili maisha yaende ya familia, lakini wewe pia una maono yako. Kwa mwisho wa siku, haya majukumu ya maisha yanaweza yakawa sababu ya kufanya watu wasiishi katika ile maono yao. Lakini usijali, Mungu uko pamoja nini na wewe. Tutaangalia namna ya kuweza kupambana na hizi changamoto zinazowapata watu ambao wanakuwa na maono. Lakini kesi ya pili ni kuvutwa na tamaa, pia vishawishi mbalimbali. Unapokuwa na maono, mwisho wa siku watu wamesha ku criticize, wamekusema sana vya kutosha, naona kitu kikubwa. Unakuta muda mwingine ni rahisi wewe kuweza kuingia kwenye tamaa na vishawishi mbalimbali vya dunia vya watu ambao wanakuwa wanataka uelekee na upande wao, au watu ambao wanakuwa nini wanaishi. Tunaona Biblia inatuambia hivi, tusivutwe na tamaa ya dunia, lakini tubadilishwe nia yetu kwa kufanya kuwa wapya katika nini? Katika Kristo Yesu. Lakini pia kesi nyingine, muda mrefu wa kusubiri. Mara nyingi watu wengi wanakata tamaa pale ambapo wanakuwa wanatumia muda mrefu katika kusubiri yale maono yatokee, lakini wanaona hayatokei. Unakuta mtu anaquit, anaona hii si sawa, hii mimi sitaendelea tena, sitaweza kuendelea tena katika hili. Kumbe pale unapokuwa unakata tamaa, unaona kama mambo hayatokei, unajiwekea kizingiti kikubwa zaidi kinachokufanya usiendelee mbele. Kumbe kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, jifunze katika hili. Najifunza nini? Kuwa mtu wa kujifunza mara kwa mara ili uweze kwenda mbele zaidi. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kunipa muda wako ambao tumeweza kushare mimi na wewe kwa uzuri kabisa ili tuweze kwenda mbele zaidi. Changamoto zipo, lakini kuna namna nzuri ya kuweza kutatua hizi changamoto. Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi. Unadhani namna zipi zinaweza zikawa nzuri za kuweza kutusaidia ili tuweze kutoka kwenye hizi changamoto ambazo watu wenye maono tunakuwa tunapitia nazo. Barikiwa sana and stay safe. Hallelujah.